Ripoti kutokea HQ ya SamMisago TV, mimi ni Tudanzo na hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Time nzuri ya kuendelea kupeana update nzuri zaidi kuhusiana na mastaa na washikaji ambao unawafuatilia, and push la kutosha linatokea kwa DSTV pamoja na wenetu ambao wanakupa nafasi ya kuwa milionea ndani ya dakika 2 peke yake. Hawa jamani tutacheza pesa. Anyways, nilikusogezea series ya ule ugomvi wa Shilole pamoja na mume wake tangu ambapo Shilole alipost kwamba amepigwa na mume wake, na hiyo ilikuwa ni siku 3 zimepita tangu ambapo alipost. Kukawa kuna stories nyingi sana kuhusiana na Shilole. Mara Baba Levo alivujisha chats zikiwa zinadai Shilole akiwa anamtuhumu mume wake kwamba pengine mume wake alikuwa ana mwanamke pembeni ambaye amezaa naye. Vyombo vya habari vikamtafuta Uchebe, akasema kwa sasa hayuko tayari kulizungumzia hilo. Haikuishia hapo. So watu walikuwa wanasubiria nini kitakuwa mwisho au nini itakuwa hatma ya penzi hili ambalo limedumu kwa muda mrefu sana kama wanandoa. So leo kupitia ukurasa wa mtu wa karibu sana na Shilole, Baba Levo ame break the internet baada ya kutuambia kwamba penzi hilo halipo tena, Shilole amepewa talaka zake. So imekuja baada ya kuposti video moja ikiwa inamuonyesha Shilole anachekacheka hivi, then akaisindikiza hashtag mastori. Hatimaye jimbo lipo wazi nao, pole ndugu yangu Shilole, haikuwa story nzuri ila utapata mwingine. Tukitafuta kimodo lakini na wewe upunguze mdomo, maana utaingia kwenye vita na lawama kila siku. Haijaishia hapo, Baba Levo kupitia Insta story yake WhatsApp aliposti pia picha hiyo hapo, I mean video hiyo hapo, na kwenye Insta story yake, I mean kwenye WhatsApp story aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi. Kupitia WhatsApp story yake hii hapo ujumbe wake unasema ndugu yangu kapewa talaka, kisha akaweka viemoji vya kulia na vingine vya kucheka. So rasmi Baba Levo ana approve kwamba Shilole amepewa talaka zake na hivyo rasmi kabisa sio mke wa Uchebe kama ambavyo alikuwa akitambulika. Na nikirudisha kwenye post ya Shilole, wakati amepost yeye alikuwa pia anaonekana kama anataka talaka yake, kwa sababu alisema naomba kuanzia leo nisitambulike kama mke wa Uchebe. So kuna uwezekano Shilole ndo aliiomba talaka yake. Tutamtafuta Uchebe, tutamtafuta Baba Levo, tutamtafuta na Shilole mwenyewe pia tupate taarifa zaidi, lakini so far hiyo ndo taarifa ambayo tumeipata sasa hivi kutokea kwenye ukurasa wa Baba Levo. Una nini cha kusema katika hili? Mimi kiukweli nakosa cha kusema, lakini wewe kama unacho cha kusema niachie kwenye uwanja wa comment hapo chini, then mimi napita nayo in day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at SamMisago kuendelea kuzienjoy kali zaidi.